Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Basi pale kuna ile issue ikawa imeendelea vile basi naam.
Kwanza Justin, yule dogo alikuwa anaiba hela
Ilivyo yani jinsi nilivyogundua pale kwa sababu
eh? Sababu jamaa sana naona zimejaa anashangaa.
kwa sababu muda alivyokuja kuchukua ile raundi ya pili saa 4 hiyo hoteli tunafunga saa 5, kuja kuchukua ile hela saa 4 akaniambia da chifu, sijawahi pata mimi mauzo kama nilopata leo tangu nafungua hii hoteli.
Saa 4 usiku. Aya.
Kwa kuanzia leo bwana utakuwa unakaa hapa ofisini, masuala yote mimi nitakuelekeza namna ya kufanya nini, utakuwa unakaa hapa ofisini. Nikamwambia sawa. Akanielekeza namna ya kuwalipa posho wafanyakazi wengine wanapotoka jioni.
Yani mwanangu kawa bosi ghafla.
Hata bro alipofika jioni mimi nikapewa ile story, kaniambia da bwana, kwa hiyo saizi tunatakiwa tumwambie mzee Lihawa Makambako ongeze maeneo ya kulima.
Wewe ndio bosi.
Yani anaongea hivyo, yani kiroho safi, uhakika.
Uhakika Si tumepata kazi.
Mimi nikawa najua kiroho safi tu bro, nini basi tukawa tunacheka nini fresh. Lakini mwisho wa siku ilikuja kutokea sijui ni shetani alijiinua, sijui ilikuwaje pale katika mazingira kama ile, kwa sababu katika hali ya kawaida baada ya muda fulani kama miezi kazi napigika fresh, wafanyakazi wengine nilikuwa nawapa posho 3,000 nauli, ile 3,000 nauli ya kwenda na kurudi, lakini bro nilikuwa naweza nikamzidishia, nilikuwa simpi ile ambayo nawapa watu wengine, kwa sababu ile si bro ndo kanileta town mwenyewe, unaona bwana.
Baada ya muda gani? Lakini siku zote mambo yalikuwa yanaenda fresh, kazi inapigika vizuri. Si bro. Alafu ndo kanileta mjini.
Basi lakini baada ya muda fulani bro alianza kuingia roho ya kinyongo, ndo naposema shetani alijiinua, yani bro alianza kuingia roho ya kinyongo.
Shetani. Kama hakutaki.
Kama anikubali yani, kama ananikataa.
Hem, nisimulie kulianza kubadilikaje?
Nilikuta tu bro yani kuna majungu majungu fulani yanaanza kuinuka, afu kama yanatoka kwa bro, yani kwamba simtendei haki hivi na hivi na hivi na hivi, unaona.
Yana kwake.
Basi naam, hapana, sikubadilika bro,
Justin, ulibadilika? Unajua sometime watu wakipata kazi huwa wana change. Niambie, ulichange?
sikubadilika bro.
Kwa nini brother alianza au ndio shetani?
Na ndio maana nazungumzia kwamba ni shetani alijiinua, kwa sababu mwisho wa siku bro alikuja kususa na kazi yenyewe.
Shetani, okay. Nipeleke kwanza.
Bro nikakuta hataki kufika kazini. Na nikimuuliza bro, vipi twenzetu weki? Anasema tunakaa kwake kwenye nyumba alopanga yeye.
Hapo mlikuwa mnakaa kwake. Yeah.
Bro vipi twenzetu kazini? Ah, mimi tangulia anakuja dogo. Lakini hakuja kazini siku ya kwanza, siku ya pili. Babaki tunahangaika tu pale kwa sababu chifu alikuwa ndio yeye, afu mwingine anakuwa hana taarifa kama mwingine hayupo, basi unakuta kazi ya watu imeanza inayumba. Unaona? Sasa nikawa naona kama au bro anafanya hivi kunikomoa mimi, hajapenda mimi kuwepo katika hii nafasi, kwa sababu yeye ndio ilibidi hapa, bwana mdogo sasa kashakuwa katika nafasi kama hii, tushikane sasa tufanye kitu hapa, unaona?
Yeah. Yaani ndio tuumize kweli kweli.
Lakini nikaona bro yani kama anarudi nyuma, yani kama kunitelekeza aone kama mimi nitafanyaje yani, unaona? Mwisho wa siku bro haikupita wiki mbili.
Alikuwa haji kazini anasema nini?
Yani hana sababu maalum.
Ila tu ajaje. Bosi Mwarabu anasemaje?
Ananiuliza tu mimi, chifu, ndugu yako vipi, mbona simuoni kazini?
Bwana vipi bro wako?
Naambia bwana amesema anakuja. Huenda atakuja, lakini muda unazidi kwenda, bro atokei kazini. Ikafikia mara bro akazila kazi. Hataki kabisa kuja kazini.
Ukiongea naye home anasema nini?
Ananiambia tu mimi sijisikii vizuri. Yaani roho najisikia roho nyeusi, sitaki tena kuendelea na kazi. Alienda katafuta kazi Kimara hotelini vile vile. Hataki tena kuja kufanya kazi Magomeni na mimi Popuini.
Na wewe
Unaona? Na hako hajafanya kazi wiki mbili, akaisusa ile kazi akaiacha. Wakati kipindi hicho sasa yule ambaye nikwambia yuko katika naye katika mahusiano, shemeji yangu huyo ndo mjamzito.
okay.
Akamleta tayari ghetto pale tulipokuwa tunakaa.
Ajiandae kujifungua.
Unaona, kujienda kujifungua, halafu akaja akanitelekezea yule shemeji yangu, afu akatembea.
Yuko pale pale. Akasepa.
Akasepa.
Hakukwambia chochote.
Hakuniambia chochote.
Bro wako alikuwa amekasirika sana Justin, eh? Au kuna kitu ulifanya?
Sielewi na sielewi bro Edo. Yani kama kuna watu ambao bro ilitakiwa yani awashukuru, silazimishi anishukuru.
Nakuelewa.
Lakini kama kuna watu ambao ilitakiwa washukuru kwa dhati ni mimi mdogo wake. Kwa sababu huyu shemeji yangu ambaye nakupa story hii, sio kwamba alikuwa ndio wa kwanza kwa bro. Alikuwepo shemeji yangu wa kwanza ambaye alizaa naye mtoto. Yaani yule shemeji yangu alifariki akiwa amemwacha mtoto na miezi 6. Kipindi hicho mwaka 95 kulikuwa na mgomo wa madaktari Dar es Salaam. Shemeji yangu alipojifungua tule mtoto alikuwa na tatizo ambalo madaktari hawakuruhusu wamnyonyeshe mtoto. Na hakuchukua muda mrefu akafariki shemeji yangu, akatuachia mtoto na miezi 6.
Walitushauri tumwache Ilembula kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Lakini mimi nilimwambia bro, huyu mtoto hatuwezi tukamwacha hapa. Huyu mtoto tunaenda naye, tutakomaa naye na tutamlea.
Wenyewe.
Na tulimlea yule mtoto mpaka saizi ni mkubwa sana bro, huwezi kuamini.
Yule sababu za tulisababisha kifo cha yule mama, nini ilikuwa tatizo?
Homa aliugua ghafla kwa sababu mimi nilipofika kule Dar es Salaam baada ya kuwa tumekaa muda huo mrefu, nikuja kumfahamu yule shemeji yangu, na tatizo lake lilianza baada ya kujifungua.
Okay.
Alipojifungua tu yule mtoto basi afya yake ikawa dhaifu dhaifu.
Akaanza
Basi baada ya kujifungua tu yule mtoto, madaktari walimwambia hautakiwi unyonyeshe mtoto. Huyu mtoto hatakiwi umnyonyeshe. Kwa hiyo yule mtoto amekulia vyakula vya kwenye makopo, Cerelac, Lactogen ndio tumeenda nayo mpaka anakuja kukua. Sasa jinsi tulivyomlea yule mtoto, kwa nini nazungumzia kwamba bro hakutakiwa aweke uadui na mimi?
Jinsi ulivyohangaika na yule mtoto.
Jinsi tulivyomhendo yule mtoto na kurudisha nyuma kidogo hapa sasa, tuko Magomeni Popuini. Muda anaoingia yeye shifti, mimi niko nyumbani, niko na mtoto nyumbani, kwamba yeye afanye kazi.
Afanye kazi.
Muda wa kuingia mimi kazini, mimi naingia jioni, naondoka na mtoto, namuogesha, namvesha nepi vizuri, namfunga vizuri, nampiga katika baby shower, nakaa hapa mbele, naingia katika daladala naenda zangu jobu, nafika jobu, bwana bro vipi mshindaje?
Yeye anabaki na mtoto. Unaenda naye jobu. Jobu.
Poa poa. Namkabidhi mtoto, mimi naendelea na kazi, yanarudi na mtoto maskani.
Bana
Basi ndio jinsi tulivyomlea yule mtoto mpaka akaja kupata huyu shemeji yangu mwingine ambaye ndo akaja sasa kutupokea majukumu haya.
mwingine. Wakaanza kukaa na ameshakuwa kuwa mkubwa, nimekuelewa.
Wakati dogo tayari sasa ashachangamka, ashachangamka ndio.
Shemeji akapata ujauzito.
Akawa mjamzito, na kipindi hicho ndo bro amesusa kazi kule, ameenda ametafuta kazi sehemu nyingine Kimara, nako kaacha.
Ameenda Kimara kaacha.
Kwa hiyo hataki sasa kufanya kazi. Kila nikimuuliza bro vipi, ananiambia dogo, mimi najisikia tu roho nyeusi, sitaki tu kufanya kazi.
Nini alipatwa na wiki gani?
Sasa naona kama nikiendelea kumchimba sana ataona labda dogo, kwa sababu anaona anatoa hela nini hapa, kwa hiyo anaona kama ana mind.
Ndio maana una mind na ukakausha
Kwa hiyo mwisho wa siku kabidi ni relax tu, nikaona fresh tu. Basi mwisho wa siku kuna tajiri mmoja hapa Makambako anaitwa Mabopa, alikuwa anafungua baa yake moja hapa na hoteli.
pale. Kwanza turudi nyuma.
Naam.
Shemeji aliondoka. Amini bro alisepa.
Kaka.
Akaja zake Makambako. Akakuacha na yule shemeji.
Akaniacha mimi na shemeji na kale katoto.
Shemeji mjamzito. Anapoondoka alisemaje?
Hakuaga. Hakuniaga mimi binafsi.
Ji kasepa.
Namuuliza shehe vipi, anasema kakako si unamjua ameondoka, huenda kuna sehemu atakuwa ameenda tarudi. Baadaye nakuja kusikia issue yuko Makambako. Ameniacha sina pesa hata 10.
Hata 10. Na kipindi hicho Justin unafanya kazi.
Ndio niko pale Popuini alikoniacha yeye, naendelea na kazi.
Lakini na kazi unaendelea.
Kwa hiyo basi likawa ni jukumu langu kuitunza familia.
Hauna ujanja.
Sina ujanja. Na alikaa huku miezi kibao, na siku anakuja kurudi.
Alipokaa huku hasemi chochote, hatumi chochote, hamna habari yoyote.
Hapana, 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 hapana.
Brother yako alikuwa amekasirika.
Na hawakupungukiwa kitu pale nyumbani, niwe muwazi.
Upo mwanangu, unakaza.
Napigana na kaza. Siku amekuja kurudi brother Hero.
Alikaa muda gani?
Sikumbuki ilikuwa ni miezi mitatu minne, anakuja kurudi. Alicheki kwanza kwenye kabati, akakuta kuna pesa nimeziweka pale. Mimi nilikuwa namwekea shemeji hela matumizi kwenye kabati pale. Yeye mwenyewe aangalie pale nini kinatakiwa nyumbani. Akakuta kuna pesa pale. Anauliza kwa shemeji, shemeji na nafikiri alimpa introduction kwamba bwana toka ondoke hatujapungukiwa.
Huyu mwana anakapambana.
Akasema da dogo, mimi hata sijui nisemaje. Unaona? Lakini sasa ndio hivyo. Tumeenda sasa na kusogeza mbele kidogo kwenye huu utata sasa.
Nataka nijue kwanza maisha pale alivyorudi baada ya miezi 4 akakuta mko fresh.
Alivyorudi akakuta tuko fresh, bado hajajifungua.
Ameshajifungua shemeji bado? Okay.
Shemeji akaja kujifungua baadaye kidogo. Unaona?
Kwa hiyo alivyorudi akaingia kwenye maisha, tukaendelea kuishi.
Tukaendelea kuishi, alafu mimi nakumbuka kitu kama nilikuja kurudi home.
Ulimwacha pale. Kwa maana ya kwamba uliacha na kazi.
Nilikuja niliacha na kazi kwa sababu pale ilifika mahala yule bosi alirudi kwao
Okay. Yeah man.
Yemen, wale walikuwa wanatoka Yemen, alirudi kwao. Alivyorudi kwao ile hoteli ikawa kama imefeli.
Imefeli.
Kwa hiyo mimi nikaona niendelee kutulia hapa, haina issue. Nijaribu kwanza kufanya biashara Kariakoo.
Hamna kitu.
Nipiga piga biashara, nilipofungua biashara mara kwanza ilienda vizuri bro, yani sikufichi.
Ilikubali. Kule tulichangachanga kamtaji Justin kidogo, ulitoka na hela nzuri.
Nilipata mtaji ndio nikafungua Kariakoo biashara. Biashara chips tu.
Sasa unajua milango ya Kariakoo bei zake ni kubwa. Biashara chips tulipiga biashara sana. Nikawa napiga kiazi gunia moja kwa siku, kuku 30 nauza kwa siku.
Per day.
Per day. Haikupita muda bro. Na kwenye kazi na kama mwezi mmoja na nusu au miezi miwili, mdogo wetu wa mwisho akafariki Makambako, dada yetu.
Sister.
Niko Mnazi Mmoja siku hiyo, kipindi hicho si barua tu, simu hakuna. Nenda Mnazi Mmoja niandike barua ije Makambako kumpa hai mzee nini. Nafika pale shemeji nakuta simuoni. Gari naliona limeletwa na dereva mwingine. Kawaida tukimkosa shemeji Mnazi Mmoja tulikuwa tunapata question kidogo kwamba nyumbani inawezekana kuna problem.
Subiri kwanza. Shemeji alikuwa anaendesha gari za Lupelo uliniambia.
Za Lupelo ndio alikuwa ni dereva.
Kwa hiyo pale inakuwa rahisi.
Kwa hiyo siku tusipomuona pale tunapata question kidogo kwamba inawezekana kuna nini Makambako, shemu hajatokea leo.
Okay. Kuna nini?
Basi kama hajatokea leo basi tumtokee kesho kutwa. Kesho kutwa anatokea tena kuta shemeji hayupo.
Hamna kitu.
Kapata wasiwasi huko nyumbani, inawezekana sio salama sana.